Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala taendelea kuzungumza kuhusiana na fadilatu Rajab, ubora wa mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa nini tuzungumze ubora wa Rajab? Kwa sababu ndio wakati uliokuwa nao, na Waswahili wanasema ule unaokutwa ndio unaoimbwa. Huwezi kuimba mahali pana harusi, waimba jambo la vilio la kufa. Kwa hiyo tunazungumza kwa sababu ndiyo hadithu saa. Katika kueleza ubora wa Rajab, ndani yake na hadithi ambazo ni dhaifu, lakini wanachuoni wa mustalahil hadith wamejuzisha kuzitumia hadithi zile dhaifu katika baadhi ya ibada. Kwa anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akrimu Rajab yukrimukumullah bi alfi karama yaumal qiyama. Jamani, kirimuni Rajabu, kwa maana ukirimuni mwezi wa Rajabu kwa kufanya ibada mbalimbali na kuacha maasi lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mkifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakuja kuwakirimu siku ya Kiyama kwa aina alfu za karama. Lakini akasema wa fadlu Rajab ala sairi shuhur kafadhli lqurani ala sairi lkalam, na ubora wa mwezi wa Rajabu ni kama baki ya miezi mingine yani ubora wa Rajabu juu ya baki ya miezi mingine ni kama vile ubora wa Qur'ani juu ya baki ya maneno mengine. Yaani hapa mtu alikuwa anakusudia kwamba ule ubora wa Rajabu juu ya miezi mingine ambayo si ya mwezi huu wa Rajabu, basi ubora wake ni kama vile ubora wa Qur'ani juu ya maneno mengine ambayo sio Qur'ani. Kama mtu vile kuzungumza historia za kijiweni, wakazungumza mambo ya kilimo, wakazungumza mambo ya ajira, wakazungumza mambo ya mipira, wakazungumza mambo ya siasa. Maneno kama hayo hayawezi kushindana na mtu aliyesema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa nini? Hii ni Qur'ani. Aliposoma hii kul huwallahu alilipwa kila herufi moja thawabu 10 mpaka thawabu 50. Je, ulipozungumza kwamba Yanga imeifunga Simba sasa inaongoza kwa penti 3, utakuwa umepata kitu gani? Kwa hiyo ina maana Rajabu ina thawabu nyingi, ina mambo makubwa, ina ubora mkubwa mno. Waman swama yauma min Rajab fakaannama swama 40 sana, na mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab ni kana kwamba amefunga miaka 40. Waman swama 10 ayami min Rajab jaala Allahu lahu janahaini. Anasema mwenye kufunga siku 10 katika mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu atakwenda kumjalia, yani humjalia kuwa atakuwa ana mabawa mawili, bidurri wal yaqut, ya vipambo hivi vya durri na yaqut, yatiru bihima kalbarqi lami' ala sirat. Mabawa hayo atakuja kuruka nayo, atakuja kurukia kwa mabawa haya siku ya Kiyama, akiwa wakati ule anapita ala sirat, mabawa haya yanakuwa yanamemetuka kalbarqi lami', sawa. Ataruka manake huyu kalbarqi lami', kama umweme wenye kumemetuka ala sirat, juu ya njia. Ule umeme unavyomulika pa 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 pa, kama vinavyojua ule umeme wa mvua, Yeye naye atawekwa mabawa mawili, atarukia kwenye sirati ile ambayo watu watapita pale mwendo wa miaka 3000. Wa inna fil jannati qasran la yadkhuluhu illa swaimi Rajab, na hakika pana katika pepo kasran, kuna jumba hilo kubwa ambalo la yadkhuluhu illa swaimi Rajab, hata ingia katika jumba hilo ila mwenye kufunga katika mwezi wa Rajab. Wa inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab, na hakika pana katika pepo mto unaoitwa Rajab. Kuna mto huko akhera unaitwa Rajab. Ashaddu bayadha min al-laban, ni mweupe mno kuliko maziwa. Wa abrad min athalji, ni una uko baridi zaidi kuliko barafu. Wa ahla min al-asal, ni mtamu mno kuliko asali mto ule. Haya, kwa sasa man swama yauman min Rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahari, mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab enda mnywesha Mwenyezi Mungu katika mto huo. Wa man tasaddaqa fi Rajab, na mwenye kutoa sadaka sehemu ndogo tu katika mwezi huu wa Rajab kwa alichokuwa nacho, baadahu Allahu minan nar kamiqdari ghurabin tara farkhan hatta mata harama. Anasema mwenye kutoa sadaka katika mwezi wa Rajab, baadahu Allahu minan nar, endaweka mbali Mwenyezi Mungu, enda muweka mbali Mwenyezi Mungu na moto, kamiqdari ghurabin, kama mfano wa kunguru aliyezaliwa, twara farkhan, akaruka hali ya kuwa ni kifaranga, akawa umri wake wote kunguru ule aruka tu, hajatua kwenye mti, akaruka hata mata haraman, mpaka anakufa hali ya kuwa ni kikongwe kunguru yule. Na kunguru anaishi mpaka miaka 400, watu wa historia wanatueleza. Kwa ina maana kiasi hicho ambacho ataishi umri wake kama ni miaka 100 au miaka 200, anaruka tu sehemu hiyo ndefu kiasi hicho, basi ndicho kiasi ambacho ataepushwa huyu mfungaji wa mwezi wa Rajab. Atakaa mbali kiasi kirefu mno. Leo huko atakapowekwa na moto kutakuwa ni mbali mno. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo tumeweza kuyadondoa leo katika matukufu yaliyomo ndani ya mwezi wa Rajabu. Kwa shima alaikum, tusiuachie mwezi huu jamani ukapita bure. Mtu lazima kila siku awe anazidisha kitu. Watu katika hii dunia, akiwa mtu ni mfanyibiashara mzuri, mfanyibiashara aliyeiva, lazima avizie misimu ya biashara. Akisikia mahali kuna mahindi, basi anavunwa na kwenda. Akisikia kuna kunde zinavunwa anakwenda. Akisikia kuna kokoa huko, akisikia ni msimu wa korosho, basi kadhalika kwenye dini lazima tuvizie misimu ya kheri. Kukaa hivi bila wewe kuwa na mabadiliko, hujui mwezi huu uliokuwa nao una faida gani, ufanye nini? Wewe umekaa mtu kama jiwe, huna kinachozidi. Hii ni kukaa kibwege, unakaa unapata hasara katika dini. Ndugu zanguni, dini mfano wake ni kama mtu mwenye kuuza duka. Unapouza duka usitegemee bidhaa moja. Leo kama watu hawakununua dagaa, maharage watakuja kununua. Kama hawakununua maharage watanunua mchele. Lakini lazima ukae na vitu vingi pale kwenye duka. Kuna vitu naweza vikakaa pale hata siku 5 havijaulizwa, lakini viko pale kwa kulinda duka. Lakini viko vitu ambavyo wewe lazima uvizie misimu. Utakuwa wewe ni mwenye kupata hasara kila siku usipojua misimu ya biashara, ukajua watu wanataka kununua kitu gani ukiweke dukani. Kwa ndugu zangu, kwa leo tuishi hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.